Mjinga, sio tusi, ujinga ni kutokuelewa. Anasema hapa itafika mahali tunataka kama Misri, kama Tunisia. Hebu tuangalie Tunisia baada ya hayo wanayoyasema hayo mapinduzi, wamefanya nini? Wameendelea. Yaani wametumia nguvu wananchi, nini people's power, eh? Nguvu ya wananchi. Imetumika nguvu ya wananchi kuondoa serikali ya Tunisia. Baada ya hapo kimetokea nini? Mzee Mrema, baada ya kutumika nguvu ya wananchi kuiondoa serikali halali ya Misri, leo wa Misri wanafanyaje? Lakini pia baada ya kutumika hiyo nguvu kutoka nchi za nje huko za Ulaya kwenda kuharibu ile Libya, leo Libya ikoje?
Haipo.
Iko wapi? Libya haipo tena. Wanajuta sasa, wanajuta. Sasa hebu tulizane vizuri, tuongee vizuri, tuzungumze vizuri kweli. Hivi tunataka nini? Kama rais tumepata, muda wake upo, tulote si 2020 si inakuja? Subiri pale tukifika, mwenye uwezo awaambie Watanzania wakimuelewa. Lakini kwa sasa hivi kazi zinafanyika. Mijizi ile inawekewa kabati sasa hivi wanasema oh, vyuma vinakaza, lazima vikaze kwa sababu utapataje hela mzee Mrema bila kufanya kazi kihalali? Utapataje? Huwezi kupata. Wewe umekaa tu, mimi mwenyekiti wa chama, mimi katibu mkuu wa chama, huna shamba, huna kazi, huna chochote, wewe unategemea sasa, unategemea siasa, utaishije? Mimi nilikuwa nafikiri tumwache rais afanye kazi. Tuiache serikali ya Jamhuri ya Muungano ifanye kazi. Kwa sababu hayo yote hayatatusaidia. Wewe unataka kuwa rais ufanye kazi. Kazi ndio hizi zinafanywa. Subiri muda ukifika na wewe uambie, uwashawishi watu, uambie ile reli haina maana, uambie ndege zile hazina maana, uambie maji wanaopelekwa wananchi hayana maana, hizo shule bure hakuna maana. Sasa sijui wewe unakuja kuleta nini? Utaleta nini? Utawaambia atakuja maziwa hapa ya bure bure, inawezekana? Hebu tuache serikali ifanye kazi bwana. Haya mambo mengine ya sheria hizi za nini? Sheria lazima hatuwezi kuwa na nchi isiyokuwa na sheria. Nchi ya wapi hiyo?
Asante katibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jamani, asanteni sana.
Asante.
Zitaanza kushughulika kamati za bunge kupitia mapungufu mazuri na nini, then bunge litapata nafasi ya kujadili kwa kina mswada huu. Sasa kama hatua zote hizi zipo, na hili sio jambo la vyama vya siasa, kwa sababu tatizo tulokuwa nalo media, of course sio media, watu wanasiasa wana set as if mswada huu ni mali ya vyama vya siasa tu. Hapana, mswada huu ni mali ya Watanzania wote, uwe na chama usiwe na chama, kwa sababu ukienda kwenye uchaguzi, we mwenye chama utamchagua mtu wa chama, we usiokuwa na chama pia utamchagua mtu wa chama. Kwa hiyo ni mswada wa Watanzania, sio mswada wa vyama vya siasa peke yake. Watu wa sheria humo wanapaswa waingie, wadau wa sheria, mashirika yasiyo ya serikali, watu mbalimbali, wote tu input hapo kuweza kuboresha huu mswada. Kwa hiyo halikuwa jambo la kuvutana kiasi hicho. Nitatoa mifano miwili. Tunaposema mswada unaendelea kuhitaji mjadala, ni kwa sababu kuna vifungu vinavyokubalika, ukivitazama unaviona hivi vina mantiki. Wenzangu wamesema, kwa mfano katika mswada mle, sitakumbuka kifungu gani, lakini inazungumzia chama cha siasa kiwe na akaunti maalum itakayokuwa inapokea ruzuku ya serikali. Hii inatoa tafsiri kwamba inarahisisha hata ile auditing ya CAG, haitachanganyika na michango mingine, haitachanganyika na hayo mafedha yanayosema yanatoka wapi, yanatoka nje. Serikali inatazama mechanism ya kuanza kutrace fedha zinazotoka nje ziko wapi, zinaingia kwenye akaunti ipi, na zimekuwa zinakuja, lazima tuwe kweli, zimekuwa zinakuja fedha zinakwenda kwenye vyama humo humo kwenye vyama vyetu. Kuna wengine watatokea watajua zimekuja fedha kutoka nje, kuna wengine hawajui kwamba zimekuja fedha kutoka nje. Kwa hili si jambo baya ikiwa sisi tuna uwezo wa kuinyoshea kidole serikali iseme imepokea msaada kiasi gani na unafanya nini. Kwani serikali ikitaka kujua chama cha siasa kimepokea shilingi ngapi na zinafanya nini, ubaya unakuwa uko wapi? Sasa tatizo ni zile mindset zetu zinavyowekwa, kwamba kuna vitu fulani vinatengenezwa kuwa haki kwa upande fulani, vitu fulani kwa upande wa pili sio haki. Hili msimamo wetu sisi CUF halikuwa jambo la kuvutana, na ndio maana hatukuwahi kuita waandishi wa habari tukasema tumepokea mswada huu lakini tunaona una pungufu hili, pungufu hili, kwa sababu nafasi hiyo bado tunayo kupitia kamati za bunge, kupitia wabunge waliopo bungeni. Tumekaa na wanasheria wetu, tumeupitia mswada wote, mapungufu tuliyoyaona tumewaeleza, haya wabunge muende haya mkayasimamie. Ndio taratibu wa kuongoza Nchi katika misingi ya uzalendo, na nchi haiongozwi na serikali. Serikali ni sisi sote. Mwalimu alipata kusema hivyo. Serikali ni sisi Watanzania sote. Sasa tukiiweka ile serikali sisi waongozwa, matokeo yake ndio tunakuwa tuna mvutano wa pande mbili. Hiyo hoja moja. Hoja ya pili iliyokuwa kwenye mswada huu, sheria inataka kumpa mamlaka sasa msajili wa vyama awe anafanya ukaguzi wa ruzuku anayoitoa kwenye vyama, na hili nalo linaonekana kuwa tatizo. Hili haliwezi kuwa tatizo kwa sababu ikiwa vyama vyenyewe vimeambiwa, vimetajwa kwenye sheria iliyopita kwamba lazima viwe na mkaguzi wa ndani, yani vijikague vyenyewe. Sasa tabu iko wapi kwa anayesimamia kutoa hiyo ruzuku naye akaja kukagua? Kwa hiyo yako mambo sio mazito sana, lakini yako mambo. Kwa mfano sheria inasema kwamba, hii inayopendekezwa hivi sasa, mswada unasema kwamba msajili atakuwa na haki ya kutaka taarifa ya kiongozi yoyote wa chama, na kiongozi huyo akishindwa kupeleka taarifa hiyo atahesabika kwamba amefanya kosa la jinai. Adhabu zake anaweza akalipa faini milioni 3 mpaka 10 kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, ama anaweza akafungwa, ama chama kinaweza kikafutwa kwa kutotoa hizo taarifa. Hapa sisi CUF tunalitazama kuwa ni tatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo unaweza kuzungumzia vyama vilivyokuwepo hapa kwamba havina wabunge, kesho vinapata wabunge uchaguzi ujao. Lakini kosa moja la Rai ambaye msajili amehitaji taarifa zake na za chama chake, na Rai hakuzipeleka kwa namna moja ama nyingine, kinakwenda kufuta chama chote, na ukifuta chama chote kwa katiba tulionayo hivi sasa ya nchi, that means wabunge waliopo, madiwani waliopo wamepotea. Sisi tunaiona hii kwamba unakwenda kupoteza nguvu kazi ya viongozi moja, lakini la pili unakwenda kurudia chaguzi kwa sababu katiba inahitaji chaguzi zirudiwe. Kwa hivyo utakuwa unakwenda kwenye matumizi mabaya ya fedha za umma kwa sababu ya uamuzi unaweza ukatolewa na ofisi ya msajili. Hili ni pungufu, lakini sasa hili haliwezi kuwa pungufu la kuvutana. Ni mambo ya kukumbushana, hapa pana faida, hapa pana hasara. Sisi ndio tunavyolitazama hili. Kwa hiyo sisi mswada huu tunaamini kwamba utakwenda bungeni, utapita kwenye kamati za bunge, bado tunayo fursa ya kujadili mazuri, tuyapokee, mabaya tuyarekebishe, kwa sababu ni mswada wetu sote, sio mswada wa mtu fulani. Imezungumziwa hali ya kiuchumi, mikakati inayofanywa hivi sasa ya kurekebisha mambo na mambo mengine. Mluya amesema sisi tulizungumza tangu mwaka 2000. Mliokuwa waandishi wa habari mwaka 99 mtakumbuka tulifanya mkutano Jangwani na Profesa Lipumba akaueleza umma kwamba tuna mikataba mibovu ya madini. Kwenye kila mauzo ya shilingi 100 ya madini, serikali yetu inachukua shilingi 3 tu, wakati Botswana wanachukua shilingi 47, kanchi kadogo. Kwa hivyo tulikuwa tunapiga kelele mikataba ya madini tuitazame upya. Lilipokuja hili la makenikia, sisi baada ya wiki moja tulitoa tamko la kushukuru kwamba sasa yale tuliyosema miaka iliyopita hivi sasa yanafanyiwa kazi. Tulikuwa tukipiga kelele, tuna vyanzo vingi vya umeme lakini Watanzania bado tupo gizani. Tukawa tunazungumzia kipindi kile kutumia gesi ya songosongo kuzalisha umeme, kutumia migodi ya makaa ya mawe kuzalisha umeme, kuboresha usafiri wa ndani, kuunganisha wilaya na wilaya, mkoa kwa mkoa, ili kuweza kuwa kichocheo cha uchumi wa Tanzania. Hayo yanafanyika hivi sasa. Ikiwa yanafanyika, sisi CUF tutaendelea kuyaunga mkono na vyama vingine hivi ambavyo vipo hapa, bila kujali yanafanywa na nani, kwa sababu lengo ni kufikia malengo ya yale mliyoyasema. Na kwetu sisi vyama vilivyopo hapa hii inakuwa ni fahari, kwa sababu wa CCM na serikali yake wanafanya mambo tuliyoyasema kipindi kilichopita. Sasa tutakuwa majua tukakataa yale tuliyoyasema ambayo yanafanywa hivi sasa. Kwa hivyo tunachotaka wanahabari, mkishaelewa nyinyi na mkaandika katika misingi ile ile ya kuelimisha, sio misingi ya kuchukua upande kwamba mimi pamoja mwandishi wa habari lakini CCM, mimi pamoja mwandishi wa habari lakini CUF, mimi Chadema. Kwa hivyo kila mtu akatoka na engo yake, tukawa confuse wa Tanzania, wakaona tuna tatizo kubwa sana Ambalo pengine halipo. Imetajwa watu wamekaa Zanzibar. Maalim Seif mpaka hivi sasa kwa mujibu wa katiba yetu bado ni katibu mkuu, lakini katiba yetu inasema wazi kama hafanyi shughuli za kichama, shughuli hizo zitafanywa na naibu katibu mkuu anayemfuatia kwa madaraka. Ndio maana hivi sasa Magdalena Sakaya ndio anafanya shughuli hizo. Sasa huwezi ukawa shughuli za kafu unazifanyia hapa, unapanda ndege unakwenda Uingereza, unakaa na waliberali kule, mnasisitizana na kukumbushana juu ya kuheshimu mikataba ya kimataifa, halafu mnakuja hapa mnaitana, mnakwenda Hotel Verde na wengine waliokaa mle kwenye kile kikao watatu juu viongozi wa chama gani? Maana unaona watu, kwa mfano Jenerali Ulimwengu ni kiongozi wa chama gani? Fatuma Karume ni kiongozi wa chama gani? Lakini ukitazama tamko lao wanasema kikao cha kufanya retreat ya viongozi wa vyama vya kisiasa, vyama sita wanatajwa. Sasa unajiuliza, na Ulimwengu naye kiongozi na Fatuma Karume. Kwa hiyo hapo watu wakitokea wakijenga dhana kwamba kumekwenda kuwekwa mikakati mingine, sababu mnazitoa ni nyinyi wenyewe, kwa sababu hata mnaowakaribisha kwenye hivyo vikao hawana sifa ya hicho kikao. Kwa hivyo mimi niwaombe wanahabari, hatuna tatizo kubwa hapa Tanzania. Tatizo letu ni the way tunavyo address huu mswada wenyewe na hali inayojitokea. Kuna kipindi wakati rais ameingia madarakani mwanzoni, kuna watu walilalamika kwa sababu bana, bora tuite jumuiya za kimataifa zije ziangalie uvunjwaji wa haki za binadamu unaoendelea hapa. Namkumbuka ndugu yangu, rafiki yangu Zitto akasema ni ujinga kuyaita mataifa ya nje yaje yashughulikie matatizo yetu ya ndani. Matatizo yetu ya ndani tutashughulikia sisi wenyewe. Mimi nilikubaliana na statement ile. Although hivi sasa imekuwa tofauti, ishasahaulika kama aliwahi kuzungumza kitu kama hicho. Problem yetu, tunatoka kwenye wanasiasa tunakwenda kuwa wanaharakati zaidi. Hapo ndipo tunapopotea sisi. Kila jambo lina mahala pake, lina wakati wake. Kwa hivyo hatuwezi kubishana kwa kila kitu na kwa muda wote.